Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana. Ni Ijumaa njema. Tumepatana kwenye makala haya. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki. Yapo mengi yale ambayo ameweza kujitokeza wiki hii nzima. Rais William Ruto ameweza kutia saini uliokuwa mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu kuwa sheria. Hayo na mengine mengi tutaweza kuzungumza naye mwenyekiti wa vijana katika chama cha Jubilee, Mheshimiwa Advice Mundalo. Karibu sana.
Asante.
Asante sana. Mwanzo Jubilee mambo iko vipi?
Jubilee mambo iko sawa. Tuko katika hali ya koti hapa na pale. Lakini generally chama kiko sawa, chama kiko imara, wabunge wako sawa, wabunge wetu wanafanya kazi. Unajua tuna wabunge 36, wote wanafanya kazi.
Naam.
Tuko na MCAs zaidi ya 120. Wote wanafanya kazi vizuri sana. MCA wetu mmoja alifariki juzi katika yale mauano kule Samburu.
Samburu.
Yeah, it was unfortunate. But generally chama kiko imara, tuko salama. Party leader Honorable Sabina Chege ako ngangari kabisa. Tuko na Secretary General pale, Mheshimiwa Kanini Kega sahi ako katika masuala ya East Africa na sahi wako katika mijadala kule Rwanda, lakini generally we are fine.
Naam. Safi. Tutakuwa nazungumza hilo kwa sababu najua kwamba nyinyi ni wale ambao ni wanajubilee mnaoegemea upande wa Sabina Chege na kuna wale ambao wanaegemea upande wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Tutazungumza hayo. Lakini mwanzo tuzungumze, Rais William Ruto ameweza kutia saini mswada wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Mwanzo kama kijana na vile vile kama Mkenya, unahisi kama rais angetia saini mswada huu?
Kabisa mimi nakubaliana sana na rais kutia sahihi katika mswada huo kwa sababu mswada huu sio mswada ambao umeanza na Rais William Ruto. Mambo ya ujenzi yalianza kitambo sana. Na rais ambaye watu wengi katika nchi hii ya Kenya tumepatia sifa nyingi ni Rais Mwai Kibaki.
Naam.
Na Rais Mwai Kibaki aliweka kwa ile ambayo ilikuwa inaitwa the 20 Vision 2030. Yeah? Na ukiangalia katika Vision 2030 masuala ya housing yako pale ndani.
Naam.
Na kwa hivyo tumekuwa katika hali ambayo tunataka mpango lakini hatutaki implementation. Kwa sababu Rais Kibaki aliweka katika plan lakini unfortunately term yake ikaisha. Rais Uhuru Kenyatta chini ya uongozi wa Jubilee tukaanzisha mswada huo katika implementation wing. Kwa hivyo chama cha Jubilee ndicho kilianzisha implementation ya affordable housing. Na ndio sababu hiyo ni vision ambayo ilikuwa vision ya Jubilee. Kitu ambacho rais sahii anafanya, Rais William Ruto anafanya, ni rais ameendeleza tu kazi ambayo ilianza. Na mimi na support sana kwa sababu the truth is kuna housing problem katika nchi ya Kenya.
Naam.
Ukiangalia watu wengi sasa wanaishi katika zile slums, watu wengi hawawezi afford kujenga hizi nyumba. We only have a small percentage of people ambao wanaweza kulipia zile mortgages. Actually ukiangalia katika numbers is about 0.06% ya Wakenya ndio wanaweza lipia mortgage peke yao.
Naam.
Kwa hivyo hao wengine wanaenda wapi? Kwa hivyo mimi nakubali kwa sababu hilo ni suala ambalo linasongesha nchi mbele. Tutaweza kuwa na watu ambao wanaishi katika hali ambayo si duni, hali ambayo ni nzuri. Na hii itasaidia sisi vijana sana. Kwa sababu unajua kama mambo yanafaa yaende katika ile natural element, hizi nyumba zitatumiwa sana na sisi vijana kuliko hata generation ya rais ambayo ina implement, kwa sababu we stand to be here longer than them. Kitu cha pili, project hii inapea kazi vijana. Mimi nimetembea katika projects za affordable housing. Kwa sababu watu wengi ambao wanaongelea mambo ya housing hawajaenda hata kule, hawajui nini inaendelea katika ground. Lakini ukienda pale unaona wale vijana ambao wanafanya kazi pale, wale mama ambao wanafanya kazi pale, na kazi ziko pale kuanzia zile kazi za mkono mpaka zile kazi professional. Ukiangalia vijana wa Ngong Road na Kamukunji na vijana wa Thika Road ambao walipewa tenda ya kutengeneza milango na PS wa masuala ya housing, PS Hinga. Yeah, wale vijana ambao walipewa na wakatengeneza 8000 doors. Hiyo ni contract ya milioni 120. Ilienda, pesa hizo zilienda kwa mikono ya vijana. Kwa hivyo mimi nakubaliana kwamba hii project one inasaidia kwamba tunaepuka maisha duni.
Naam.
Kitu cha pili inapeana kazi.
Kitu cha tatu, inafanya nchi yetu pia ikuwe ranked vizuri katika mataifa mengine.
Shikilia hapo hapo kwa kazi. Mimi ni mmoja ule ambaye ni vijana, nasema kwamba Mungu amenisaidia nimeweza kusoma kidogo, na nilipohitimu nilifanya kazi ya mjengo, na nilipokuwa naifanya ile kazi ya mjengo, kuna kijana mmoja yule ambaye alikuwa ni foreman wa ule mjengo, na alikuwa anajua kwamba mimi ni mwanahabari. Kwa hivyo alikuwa ananidhihaki sana mbele ya vijana wale wengine, wakisema kwamba muangalie mwanahabari anayefanya kazi ya mjengo na mwanahabari yule ambaye ameweza kusoma. Hauhisi kana kwamba ndiyo kazi ipo, utafanya kazi ya mjengo, ulipe 600 uende nyumbani baada ya kufanya kazi ya mjengo. Lakini je, hiyo ndiyo kazi ile ambayo mimi ningetamani nikimpata mtoto wangu, hata rais kama yeye ni mwenyewe mtoto wake aweze kuelekea kufanya kama ile kazi ya mjengo, na ukiangalia pengine amefanya taaluma ile ambayo pengine haiandamani na mjengo.
Zablon, nitakuuliza, nitajibu swali lako hivi. Wewe ukiamua kujenga nyumba sahihi, hiyo ni kama hujajenga. Si kuna mtu atajenga?
Kweli.
Si kuna mtu atafanya ile kazi ya kukoroga mchanga? Yeah? Kwa hivyo najaribu kusema lazima kukuwe na mtu wa kufanya kila kazi. Na kukosoa tu, hao watu hawalipwi shilingi 600 kwa siku. Serikali inalipa government rate ya shilingi 1500 kwa siku.
Kuna wale watu wa mkono.
Ya, kwa watu wa mkono. Na ndio sababu nakwambia kwamba hawa watu wa mkono ambao wanafanya kazi ya mkono hii ni wale watu ambao unajua duniani lazima kukuwe na casual laborers. Ya? Hata mimi hapa kwenye ofisi niko na wale watu professionals, niko na finance managers, niko na executive director, lakini pia niko na watu wa kupika chai kwa sababu kuna vitengo vya kazi. Ya? Kwa hivyo wale watu ambao wanafanya kazi katika housing project, sio wote wanafanya kazi ya mkono. Ya? Nimekwambia kuna wale watu ambao wanafanya professional work kama kutengeneza milango. Kutengeneza milango sio kazi ya mkono. It's a very professional job. Yeah? Kuna wale watu ambao wanafanya plumbing pale. Kuna wale watu ambao wamesomea masuala ya stima, wanafanya hiyo electric connectivity pale. So kuna watu ambao wale maforeman pale. Kuna architects, kuna wale engineers pale. Kwa hivyo kazi ni shida ni kwamba unajua watu wakisikia affordable housing project, tunaisimplify kwamba ni kazi ya mjengo. Ndio kazi, kuna kazi ya mjengo, lakini haimaanishi kwamba kila mtu ambaye ako pale anafanya kazi ya mkono. Kazi zote ni za mjengo ndio. Ya? Lakini sio kazi zote ni zile kazi za mkono. Na hata ile kazi ya mkono imepewa dignity kwamba unalipwa rates ambazo ni rates nzuri. Kwa hivyo kila mtu anaweza kupata kitu ambacho anaweza pelekea familia yake. Kwa sababu gharama ya maisha haiangalii kama wewe ulisoma ama wewe haukusoma. Kama wewe umefika kiwango fulani ama hujafika kiwango fulani. At the end of the day, sisi wote ni Wakenya na kila mtu ana haki ya kupata kitu ambacho atapelekea familia yake jioni. Na ukiangalia pia vitu kama hivyo vikifanyika, kuna pia vitu ambavyo vinarudi chini tu naturally kama the level of crime. Ya, vijana sasa hawataenda kuiba. Ya, vijana hawataenda kudanganya ama kulaghai watu kupata hela. Kwa hivyo kila kazi iko na category yake. Na wewe ukiangalia unit ambayo kama unit ya Ruiru Housing ambayo iko na units 1100 houses on that unit alone. Hizo ni kazi ngapi zimepatikana pale? Ukiangalia unit kama ile ya Rongai, ukiangalia unit ambayo iko Kakamega, hizo ni kazi ngapi? Na hizo ni kazi ambazo ziko Kenya mzima kwa sababu the housing project is across the country. Yeah.
Sababu kamili ile ambayo Wakenya wengi wako na maswali hapa, rais anaweza kuleta ujenzi wa nyumba za bei nafuu kama ndo suluhu la kuweza kupatia vijana ajira. Lakini kumbuka kwamba kumekuwa na ripoti kwamba tangu aweze kuingia mamlakani zaidi ya Wakenya 70,000 wameweza kupotelewa na kazi zao, jambo lile ambalo hatujui wale ambao 70,000 kama ameelekea kwenye mjengo, na sio kila mmoja yule ambaye angependa kuelekea kwenye mjengo. Taaluma yangu kama wanahabari pengine nielekee pale kwenye ile site ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu ni ripoti kile ambacho kinatendeka, lakini sitakuwa nahusika moja kwa moja. Je, ujenzi huu na msukumo huu ule ambao rais ako nao unahisi ndo suluhu tu la kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata ajira kweli?
Kitu cha kwanza, hiyo figa ambayo umetumia ya 70,000 ni figa ambayo siko sure kama ni figa ya ukweli, sijui ni nani amepeana ripoti hiyo, lakini hata tukiichukua hiyo figa, kuna figa ambayo inapeanwa kwamba hawa watu wamepoteza kazi. Lakini mbona hatupewi figa ya wangapi wamepata kazi? Na sasa unajua mtu akifanya hivyo inaonekana kama sasa huyo ni mtu ambaye ametengeneza habari kwa njia fulani kuuza agenda fulani.
Naam.
Kwa sababu They are not telling us how many are getting the jobs. You are just telling us how many have lost the jobs.
Naam.
Serikali sai na rais hajapeana kazi kwa mambo ya housing peke yake. Tumeangalia rais akizunguka Marekani, akizunguka katika nchi tofauti tofauti, akisign mikataba ya kuemploy Wakenya katika nchi hizo. Babu, lazima tuwakubali ukweli ni kwamba Kenya as a country hatuna capacity ya kupea kila mtu kazi.
Naam.
Hiyo huo ni ukweli. Tumeona rais akienda nje akitafuta hali ambayo watu wanaweza pata kazi kwa hata nchi zingine, na sio kazi tu, bali ni kazi ambazo watalipwa vizuri, kazi ambazo watapewa dignity, kazi ambazo zitawapea heshima na kazi ambazo zitawasaidia kunufaisha maisha yao hapa nchini Kenya.
Naam.
Na tumeona mimi mwenyewe about 3 weeks ago nimesaidia vijana karibu sita kutoka Kakamega ambao waliapply kazi kwa one of the countries ambayo walisikia rais ametembelea na wakapata kazi katika kampuni moja pale ya, na kitu ambacho kilikuwa kimewakosea tu ni kwamba hawajapata visa ya kusafiri ya, na tukawaandikia barua hapa hivi, tukaandika to the embassies kwamba ziwasaidie wapate appointments na wapate visa.
Naam.
Vijana hao wanafanya kazi sasa. Kwa hivyo kuna kazi ambazo zimekuwa provided in that way. Hata tukiangalia sekta ya domestic workers, kwa sababu mimi na wewe tuna employ domestic workers, si ndio?
Naam.
Hapa Kenya. Kwa hivyo hatuwezi sema domestic worker akitoka nje tunasema sasa hiyo kazi ni duni, because nimekwambia kwamba kuna categorization of jobs na serikali yenyewe imenegotiate na countries kama Saudi Arabia kwamba domestic workers wa kutoka Kenya watalipwa mshahara wa aina fulani. Kwa hivyo kuna threshold sasa. Na kitu cha pili, serikali sasa ina train domestic workers wa kutoka hapa kwenda nchi kama Saudi Arabia, wanatrainiwa hapa Kenya, ndio wakienda kusikuwe na mambo ya kusema kwamba walikuwa unprofessional, hawakujua kazi ya kufanya, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo hata sisi tunajua vinatu affect hata sisi. Mimi nikichukua mfanyikazi kutoka kwa kijiji, saa zingine atafika kwangu, upate kuna vitu hajui kutumia, hajui kutumia fridge, hajui kutumia nini. Kwa hivyo ni swala la kawaida, na kwa hivyo serikali imeangalia na ikasema it's actually true kumtoa mtu kwa kijiji umpeleke Saudi Arabia, na unajua yule mtu wa Saudi Arabia yeye hajui kwamba kuna mtu hajui kufanya hii na hii, yeye anataka mfanyikazi. Kwa hivyo serikali sasa inasema kwamba lazima hawa watu wakuwe trained. Wakishakuwa trained then wanakuwa transported. Saa hii Kenya imepeana, I think over 3000 people are traveling every month. Yeah? Na si hiyo tu, saa hii angalia pia rais amefanya kupeana kazi kwa vijana through the digital platforms. I think ni siku 2 zilizopita. Sasa Facebook inakuwa monetized. Vijana wengi Kenya hii wako na content pale Facebook. They are content creators. Wako na millions of views pale Facebook. Na nilikuwa nakupatia mfano kabla tuanze hii interview kuambia msanii kama Jemo ule msee.
Naam.
Jemo na ni member wetu hapa wa Jubilee. Jemo ako na views nyingi sana pale Facebook kwa sababu content yake inauza Facebook kushinda hata vile inauza YouTube. But unapata hakuna kitu anapata pale Facebook ambayo iko monetized. Lakini sasa ataweza kupata kitu, kupata hela kutoka kwa hiyo Facebook platform. Kutakuwa na watu wanapata hela kutoka kwa TikTok platforms. So kuna watu ambao ni content creators ambao sasa watapata hela through that platform. Hiyo pia ni mbinu ambayo rais ametumia kupeana kazi kwa vijana through that platform. So sio tu hali ya kusema ni housing peke yake. Housing is there and it's critical, but we also have other avenues. Kuna outside markets ambazo kazi zimepatikana pale, kuna the digital platform ambazo kazi zinapatikana pale, na serikali inaendelea kujaribu kupata other avenues ambazo kazi itapatikana. Na mimi kama representative wa vijana, ndabu nahimiza vijana kwamba kila avenue ambayo inapatikana tuitumie, tupate kitu ambacho kitatusaidia.
Naam.
Yeah.
Shikilia hapo. Unajua rais alisema kwamba ni kufinya kompyuta unapata hela. Tutoke hapo tuzungumze hili lingine lile ambalo limewawasha Wakenya, hasa wale ambao ni vijana, wale ambao unawakilisha, pengine Mungu amewasaidia wakapata ajira. Makato yale ambayo ni ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Wanasema kwamba tangu rais aingie mamlakani makato yamekuwa mengi na hatujui ni hadi lini makato ataweza kufika kikomo. Kulikuwa hata na mfano wa watu walikuwa wanasema kwamba sasa rais achukue mshahara mzima awachie Wakenya makato. Makato haya ya 1.5, asilimia 1.5 yale ambayo ni ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ukiunganisha na makato mengine yale ambayo serikali imeweza Kuweza kuongeza katika awamu hii yao, unahisi kana kwamba kijana wa kawaida anasaidika au Mkenya wa kawaida?
Kweli kwamba pia makato yamekuwa mengi, sikatai hilo kabisa, kwa sababu taxation pia nasema kwamba the country cannot be taxed to prosperity, lakini lazima pia tuangalie kwamba makato haya yana faida gani. Sababu shida ya kwanza sio makato kuwepo, shida kuu ni makato haya kutumiwa jinsi yanavyotakikana kutumiwa, kwa sababu hatuwezi taka, na mara mingi unajua sisi katika nchi hii we like comparison. Na mara mingi tumecompare Kenya to other countries. Tunasema Singapore, tunasema nini, lakini shida yetu hatutaki kuchukua the decisions that were taken by those countries to get where they are. Kwa sababu ukiangalia kama makato ya housing ambao watu wanasema ya kwamba ni mengi and whatever, ukia compute kwamba for us to build the houses lazima pesa itoke mahali fulani, yeah? Kwa sababu hatuwezi kuwa na development lakini hatutaki the sacrifices, si ndio? Hata wewe ukitaka kuwa na hela mwisho wa mwaka lazima kwanza you make the sacrifices. So hizi zinaitwa the necessary sacrifices that all of us have to undertake for us to develop our country. Because hakuna mtu mwingine ambaye anaenda kutoka kule nje kutusaidia kudevelop nchi hii. Hakuna mtu mwingine ambaye ako na hiyo burden ya kudevelop nchi hii. The burden is with us. Na kwa sababu we must, na ndio sababu we must accept to take the necessary sacrifices ambazo zitatusaidia tusonge mbele. Angalia ile mkato ambayo unakatwa kwa housing na ucompare na the potential of you getting a house. Which one is worse than the other? Yeah? Kama utakatwa shilingi 100, 200, 500, 1,000 na mwishowe utapata nyumba na uache kulipa kodi. Wewe na mimi tunaweza agree kwamba kama vijana, one of the biggest struggles hapa Nairobi ni rent. It's a big challenge. Kwa hivyo kama tutakuwa in a position whereby tunaweza anza kuepuka shida kama hizi, I think it's a better way, it's a good thing for the country.
Hebu niruhusu niingie hapo kwa sababu hapo kwa vijana kuweza kumiliki nyumba, kuna wale ambao wanahisi kwamba unamwambia kijana atamiliki nyumba baada ya kumkata makato ya asilimia 1.5. Alafu baadaye uangalie mahali ambapo ardhi inayojengewa hiyo nyumba ni ardhi ya serikali. Na baada ya hapo niambie kama kijana yule ambaye pengine ameajiriwa mshahara wake ni wa kutoka 21,000 kwenda juu aweze kuwekeza asilimia 10 ya gharama yote ya nyumba. Kijana atatoa pesa wapi za kutoa hiyo asilimia 10 na ataweza kupata vipi ile nyumba ile ambayo ndiyo tuko na kiu cha kupata ile nyumba?
Nyumba hii inapatwa kwa unalipa 10% na unapata. Kuna wewe Zablon, unajua project ingine yoyote ya kupata nyumba ambayo utalipa 10%?
Hamna.
Hamna. Kwa hivyo kwa kitu cha kwanza lazima tukubali kwamba that is a step in the right direction. Ni kitu ambacho hakijafanyika, ni kitu ambacho hatuna kwa sasa. 10% ni ndogo sana. Kitu cha pili, ukiangalia mahali hiyo nyumba inajengwa hata na bei ya hiyo nyumba, ordinarily hauwezi pata that level katika hiyo environment.
Lakini asilimia 10 unaongeza bado.
Kwa hivyo huyu kijana ambaye, pardon?
Asilimia 10 ukilipa utakuwa unaongeza pesa zingine juu kila mwezi.
Nimekubali, lakini nimesema kwamba hakuna project ingine ambayo unalipa 10% na una book nyumba. Haiwezekani. Babu, wewe imagine nyumba ya milioni 2 unaibook na 200,000, si ndio? So that is already a step that is out of the ordinary. Yeah? Na huyu kijana ambaye tunaongelea ni kijana ambaye, kumbuka, anapambana na shida za rent, bado analipa hii kodi, bado analipa hii. Na serikali inasema utalipa hii 10% alafu utaendelea kulipa ile pesa ambayo ulikuwa unalipa ya kodi. Yeah? Kwa hivyo huyu kijana hakui overstretched. Yeah? Na pia when you want to gain something, lazima pia wewe kama mwanadamu lazima umake sacrifices zako, because pia hatuwezi kuwa na argument ya kusema kwamba tunataka tukuwe na situation kwamba tukae tu tukue comfortable, serikali tupatie nyumba, because that is also not reasonable. So lazima pia sisi tutakuwa na zile sacrifices zetu. Hata ukienda kutafuta kazi lazima utaprint CV, utatumia pesa fulani kuprint hiyo CV ndio upate hiyo kazi. Kwa hivyo let us not run away from the sacrifices we also need to make as human beings, because tunafika mahali tunapeleka conversation ya housing ni kana kwamba the only way it can be right is if it's given for free, and that will not be a very realistic approach to look at things. Na pia sio kila mtu pengine ataweza hata kupata hiyo nyumba, kusema kwamba Kusema kwamba sasa hizi nyumba ni za kila, but kuna wale watu ambao wata afford, si ndio? Why can't we settle those ones first? Why can't we have those ones get first? Kwa sababu kama mtu anaweza na mpaka sasa hajaweza kuafford kwa sababu ya private sector na nini, si huyu ataweza sasa? We will be reducing the population of people who do not have houses. Kwa hivyo we will be moving towards a better country. Kwa sababu hatutafanya kwamba nchi hii haitapata ukombozi mara moja, kwamba sasa kuna Rais William Ruto, kwa hivyo anafaa solve shida zote za hii nchi na akitoka mambo yakuwe sawa.
Naam.
No, no, we will have another election and we'll all run on a manifesto, meaning there will always be something to be done.
Naam, Rais William Ruto akijitokeza, Wakenya walikuwa na imani sana naye, lakini sasa hebu tuzungumzie hili. Sasa hivi ukiangalia kwenye akaunti nyingi za benki za vijana wale ambao unawakilisha katika chama cha Jubilee na Wakenya wengi wale ambao wanatutazama, sio vijana wengi wale ambao wako na laki moja kwenye akaunti zao za benki, ni vijana wachache sana.
Hata si vijana tu, sio Wakenya wengi.
Naam, sio Wakenya wengi. Hapa hauoni kana kwamba serikali zachukua wazo isione kana kwamba Wakenya wanawapinga ama nini, ichukue wazo la kwamba hili shamba umechukua shamba lile ambalo hawajaweza kulinunua, wamechukua kutoka, wameweza kuzungumza na pengine serikali za kaunti na wakaweza kutengewa shamba pale, alafu wakajenga na pesa zile ambazo zimetoka kwenye makato. Kwa hivyo hakuna gharama ile ambayo serikali inagharamikia kwenye ujenzi wa nyumba zile, kwa sababu ardhi ni ya bure, makato wanachukua kutoka hela za Wakenya. Hauhisi kana kwamba serikali ingechukua wazo kwamba hizi nyumba, ile pesa zile ambazo wanaweza kuzilipisha ili mmoja aweze kumiliki zingekuja chini kidogo?
Zishakuja chini, na ndio sababu unalipa 10%. Unalipa 10% kwa sababu hiyo nimekuuliza na ukaniambia hiyo sio hali ya nyumba zingine kule. Kitu cha pili, hizo nyumba hata mahali ambapo zipo, ya ukiamua kujenga saa hii two bedroom house kuanzia chini, unajua the cost ambayo utaspend. Two bedroom house ambayo iko kwa project ya affordable housing ambayo inalipishwa kama 1.5 million shillings, sio bei ambayo utaipata ordinarily in the market. Kwa hivyo hii cost already imekuja chini. Kwa hivyo ile kitu ambalo umesema ni kwamba cost ingekuja chini, yani ukweli hiyo cost imekuja chini.
Nakupa mfano, umesema nyumba za two bedroom pesa ngapi?
Nyumba za two bedroom katika affordable housing zina range from about 1.5 million to 2 million depending on iko wapi.
Wacha tumpe mfano, wacha tupende tu mfano wa 1.5 million. Nikupe mfano sasa hivi Mkenya wa kawaida akielekea katika upande wa Ruiru atapata 50 by 100 ama 40 by 80 na 800,000.
Ruiru wapi?
Ruiru huko tu ndani pengine Murera ama mahali pengine, lakini hizo sehemu nyumba zina ardhi inauzwa hivyo 800,000, milioni 1. Kijana wa kawaida hataki nyumba ile ambayo pengine ni ya thamana kubwa sana. 500,000 ile ambayo iko pale juu imemtosha, hata kama ni nyumba ya matope iko vizuri, kwa sababu hiyo ndio ile ambayo ana afford.
Ndio sababu tunasema tunataka affordable housing. Affordable housing, tunataka kijana aishi na dignity. Hii serikali inataka kijana aishi na hiyo dignity, na hiyo ni kitu ambayo tuko nayo kwa Vision 2030. Na sisi wote kama Wakenya tulikubali Vision 2030. Unakumbuka kwamba tulicelebrate sana. Kwa hivyo hii kitu ambayo inafanyika sio kitu mpya hii. Si kitu ambayo imekuja na hii serikali. Ni kitu ambayo ilianzishwa na Mwai Kibaki. Sisi tukiwa serikali kama Jubilee tukaendeleza. Wewe unataka vijana waishi kwa nyumba za matope? Wewe unataka vijana waishi kwa nyumba ambazo kukinyesha na nyumba inaanguka? Na hiyo shamba ambayo unasema, ukielekea kama Ruiru. Mimi nina shamba pale Ruiru. Na hiyo shamba ambayo ni ya shilingi milioni 1 ni mbali sana na tarmac road ya Ruiru. Very far. Na nyumba ya affordable housing iko Ruiru town. So unaangalia proximity. Huyu kijana anafanya kazi pengine Nairobi. Yeah, anakuja anaingia town, anaingia pale Upper Hill, anafanya kazi pale Thika Road. Utampea aje nyumba? Wewe unataka aende anunue shamba kule katika almost in the middle of nowhere. Security yake iko na challenge. Kufika huko anahitaji sasa anunue gari, na hata akinunua gari security is again not guaranteed. Akipanda pikipiki kutoka, akishuka matatu kutoka town, akishuka pale Ruiru kupanda pikipiki kwenda kwake analipa 2,000 ndiye afike mahali hiyo shamba iko. Kwa hivyo it's not practical. Yeah.
Unadhani hii ni ajenda ya rais, ajenda ile ambayo ni ujenzi wa nyumba za bei nafuu, Kwa Rais William Ruto, yeye ni honest au kuna azma nyingine ile ambayo pengine anajaribu kuweza kupata hela?
Lakini mimi nikiangalia kama Mkenya wa kawaida, naona kwamba the president is just implementing Vision 2030. A flagship project yenye iliachwa na Kibaki, kaendelezwa na Uhuru, na sasa yeye anajaribu tu kuipatia kipaumbele pia kuhakikisha kwamba haya mambo yamefanyika. Sioni ukisema kwamba rais anatengeneza hela, sielewi sasa anatengeneza hela kivipi. Pengine wewe unieleze jinsi hiyo babu, sijui sasa anatengeneza hela kivipi.
Kuna hisia zile ambazo ziko mikononi mwa Wakenya wanaosema kwamba makato yamekuwa mengi, pengine analipa deni na ushuru wetu.
But hizo pesa ambazo unakatwa za housing zinaenda in a specific place, sijui wanaita consolidated fund or something, so it can only do the specific purpose. Ile hela ambayo imekatwa inaweza tu jenga nyumba, hakuna kazi ingine ambayo rais anaweza tumia zile hela kufanya.
Shikilia hapo. Awamu ya kwanza 0782705705. Maoni yako ni yapi kuhusu mswada huu ule ambao uliweza kutiwa saini na kuwa sheria wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu? Nahisi kana kwamba makato yale ambayo yanastahili au nyumba zile ambazo zinajengwa zitaweza kukufaidi kwa njia gani? Nazama kidogo, nikiibuka tazungumza sasa mengi kuhusu hili swala nzima la mgomo wa madaktari humu nchini. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo ni yafunga kazi, awamu ile ambayo tunazungumzia swala nzima la mgomo wa madaktari ule ambao umekuwa ukiendelea katika maeneo tofauti, maeneo yale ambayo kwenye hospitali zetu zile ambazo ni za rufaa, mgomo ule ambao umeweza kuathiri wagonjwa wengi wanapoelekea kule, hamna madaktari wa kuwatibu. Sehemu nyingi zimeweza kujitokeza kutoka muungano wa madaktari nchini KMPDU pamoja na serikali ikiongozwa na waziri wa afya Susan Nakhumicha. Advice, unadhani wale ambao ni madaktari na muungano wa madaktari wako na haki ya kugoma?
Wana haki ya kugoma, na sio madaktari tu, kila mmoja, kila mtu katika nchi hii ana haki ya kugoma because it is enshrined, iko katika katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo huwezi sema kwamba kuna mtu ambaye hana haki ya kugoma. Lazima waweze kupigania haki zao kama madaktari, kwa sababu ni wafanyikazi wa nchi hii na wana deal na something very critical, kwa sababu mambo ya afya ni mambo ambayo ni muhimu sana. Kwa hivyo wana haki ya kugoma.
Davji Atellah, yeye ndiye katibu wa KMPDU, anasema kwamba wanapoelekea mezani lazima makubaliano ile ambayo ni ya CBA yaweze kutekelezwa, jambo lile ambalo wanasema kwamba kwa muda mrefu matakwa yao hajaweza kutekelezwa, hususan kuweza kuongezwa fedha kwa wale ambao ni madaktari na vile vile kuweza kuwapeleka wale ambao ni interns katika hospitali mbalimbali na mishahara yao. Swali lile ambalo Wakenya wanajiuliza mwanzo, intern yule ambaye ni amesomea taaluma ya udaktari anapaswa kulipwa, kwa sababu ukiangalia mahali kwengi watu huwa halipwi.
Unajua sasa, waziri hawezi kuja na sheria zake. Kwa sababu kitu ambacho najua ni kwamba madaktari interns pamoja na the pharmacists au hulipwa na hulipwa, wao hulipwa in my view vizuri. Na pia saa hii hata government internship watu wanalipwa. Kwa hivyo interns ambao hawalipwi hao sijui ni wagani ambao waziri anaongelea, sababu government internship today offers a payment, maybe you can call it a stipend for the people who are working. Kwa hivyo hawa watu kusema kwamba wafai kulipwa, naona kwamba kwanza, unajua kitu cha kwanza ni kwamba kila Mkenya anafaa kulipwa, na unajua wale interns ni vijana, yeah? Na mimi nimeshinda nikisema kwamba kila kijana anahitaji kukua na hela, anahitaji kukua na kitu katika mfuko wake, kwa sababu shida zetu pia ni nyingi sana. Kwa hivyo mimi nakubaliana na Secretary General wa KMPDU kwamba hawa watu wanafaa kulipwa, na kitu cha pili, kama kulikuwa na agreement ambayo serikali imesema kwamba itatekeleza, ni muhimu kwamba serikali itekeleze agreement hiyo, kwa sababu hiyo ndio mambo ambayo unajua, when you agree on something you just do it. I think it's the right thing to do. Kitu ambacho maybe mimi niko na opinion yangu ni kwamba naona kwamba madaktari wa Kenya pia sidhani wanalipwa vibaya sana kama inavyofanywa ionekane, kwa sababu unajua it's being also spinned kuonekana ni kana kwamba madaktari hao wamekandamizwa sana. Ndio, kama wana agreement ya kulipwa kiwango fulani wanafaa wapewe, lakini pia tusiifanye ikae ni kama madaktari wa Kenya hawalipwi haswa. Madaktari wa Kenya I think in fact katika East Africa nadhani ndio wanalipwa juu zaidi.
Tuzungumzie hili sasa. Waziri Nakhumicha jana alipokuwa anahojiwa na kituo kimoja cha runinga humu nchini alisema kwamba Kwa sababu wamegoma, hatuwezi balance between afya ya Wakenya na mgomo wa madaktari. Kwa hivyo wanapogoma, ile nafasi lazima, hilo pengo lazima liweze kujazwa na mtu, na mtu si wa kawaida, lazima awe daktari. Na wale ambao wako nyumbani, wale ambao wameweza kuelekea kwenye mgomo, kwa sababu hayuko kazini, ina maana kwamba hawezi rejeshwa kazini. Ilikuwa ni kana kwamba ni laani ile ambao anawapa wale ambao ni madaktari walio kwenye mgomo kwamba mkielekea kwenye mgomo, kama hautapatikana kazini, tutamleta mtu na wewe uwe kwamba hauna kazi. Unadhani kuwashurutisha madaktari wale ambao wako na haki ya kugoma alifanya vyema?
Kitu ambacho nakubaliana na waziri ni kwamba swala la afya si swala la mzaha, kwa sababu madaktari wakigoma, angalia yale maisha ambayo tunaweza yapoteza kule hospitalini wakati madaktari hawapo.
Yeah.
Kwa hivyo nakubaliana na waziri kwamba lazima kukuwe na stopguard measure. Lazima kukuwe na mtu ambaye atakuwa pale wakati hawa madaktari hawako. Lakini sikubaliani naye kwamba inafaa kukuja kama threat, sababu the way the CS presented it I think was maybe the problem, kwa sababu ilitoka ni kama kuwa threaten wale madaktari ambao wamegoma, kwa sababu lazima tuelewe kwamba kugoma ni haki na hakuna mtu ambaye anafaa kuwa threatened kwa sababu amegoma. It's not the right thing to do. Hii ni constitution ambayo tulipigania sana katika nchi hii, na hiyo constitution yetu ndiyo inatupatia hiyo haki ya madaktari kwenda na kwenda kugoma. Kwa hivyo kusema ni kana kwamba unataka kuwashurutisha, I think hapo si vema. Pengine waziri anatakana akuje aongee na usawa zaidi, kwa sababu kuwashurutisha is wrong, lakini kusema kukuwe na stopgap measure is right, kwa sababu maisha ambayo tunapoteza katika hospitali ni mengi sana. Madaktari ni muhimu sana. The country needs a doctor every second, kwa sababu they are dealing with the single most important thing, which is the health of Kenyans. So tunafaa in fact hatufai kufika mahali ambapo tunasema kwamba kuna mtu mwingine ambaye anafaa kuja. As a sober country tunafaa tukue kwamba hiyo mgomo haifai kufanyika hata from the beginning. We must be so organized that a doctor is not supposed to go on strike, that a teacher is not supposed to go on strike, that a policeman is not supposed to go on strike.
Tumalizie hili nzima la madaktari kugoma na tuzungumzie hili serikali. Wakenya wanaweza kuiponda wakisema kwamba wao sasa hivi kile ambacho wanazungumzia hapa ni kuongezwa kwa fedha, lakini ukikumbuka kwamba sasa hivi wale ambao ni CASs, mjadala wao upo kwamba itafika wakati waweze kuwa included katika serikali, na wanapokuja kila mmoja anaweza kupata pesa zake. Serikali itakuwa na haki ya kusema kwamba hatuna pesa za kumwongeza nyinyi kama madaktari, lakini upande huu mwingine tunaajiri CASs.
Zablon, si ni wewe kama kijana ambaye unasema kwamba watu wanafaa wapate kazi, na mbona wakati serikali ina create kazi ya CAS tena ni sisi tunakataa hiyo kazi? Kwa sababu that is a job opportunity. So kitu cha kwanza, simplistically speaking, hiyo kazi inafaa ikue ili watu wapewe,
Tunai ako na miaka 56 kwenda juu,
kwa sababu na hakuna shida ya kuwa miaka 56 kwa sababu kazi ya CAS is not a reserve for the young people.
sio kijana basi.
Na mimi nilisema kuanzia mwanzo kwamba hiyo kazi ingepewa vijana peke yao, ya ikuwe ni kana kwamba kukuwe na avenue ya vijana kuingia katika serikali, kwa sababu ukiangalia nature ya hiyo kazi ilikuwa inaonekana ni kama roles zake sio very extreme. Ni mahali ambapo pia vijana wanaweza jifunza mambo ya governance at a high level to understand even how to now become a CS in future, to understand how to become a PS in future. Kwa hivyo nisema kwamba hiyo kazi ingekuwa ya vijana, na kuna vijana kadhaa ambao wako kwa hiyo list ya CAS, na natumai kwamba rais atawapatia kipaumbele hata kama pengine hiyo list itatoka 50 kuja 22. Natumai kwamba watapewa kipaumbele. Lakini suluhu la madaktari sio katika the hiring of CAS, sababu katika nchi hii we mix issues. Yeah? Haimaanishi kwamba tukiwacha kuhire CS namaanisha tutaongeza mshahara wa madaktari. Yeah? Ama haimaanishi kwamba sasa tukiacha kuhire CAS bei ya chakula ama nitarudi chini. That is kitu ambacho naitanga emotional comparison and spinning of information. Kwa sababu our CASs wameenda through the process, kubali kwamba koti imeongea kuhusu swala hili, the parliament, and so it's the right process that has been taken. Na hii kazi ya CAS watu wengi wanadhani ni kazi mpya. We have had this job since independence. Ni vile tu jina la hii kazi lilibadilishwa.
Walikuwa wanaitwa I think they were called administrative advisors of the president for every ministry. So ni hiyo tu kazi ambayo ilibadilishwa jina, sasa ikaitwa CAS. Kwa hivyo si kazi mpya, ni kazi ambayo imekuwa pale. Kitu ambacho tunafaa kuhakikisha ni kwamba kazi hii ikiwa pale ikuwe na effect kwa mwananchi, kwamba kukuwe na output.
Naam.
Let us see better service delivery because of that. Let us see the common mwananchi being served better. But fighting that it shouldn't exist in the first place, in my view, is fighting employment in the first place, and yet we are the country that is suffering unemployment.
Tumalizie na hili advice. Sasa Jubilee ulizungumza ukasema kwamba Jubilee mpo vizuri, japo kuna maswali mengi yale ambayo yanaendelea kujitokeza. Kuna mirengo hapa miwili, upande ule ambao ndio aliyekuwa mbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kioni na yule ambaye sasa hivi ndiye Sabina Chege. Mwanzo mzozo umefika wapi?
Unajua masuala ya Jubilee ni masuala ambayo yako kotini sasa. Na mambo mengi hatuwezi yajadili, lakini kwa sasa unajua as per the last time Jubilee Party iko chini, ilikuwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kanini Kega kama Secretary General.
Naam.
Na hiyo ilipeanwa na Political Parties Dispute Tribunal. Yeah, kwa sababu the IDRC, the Internal Dispute Resolution Committee ya chama ilimweject Jeremiah Kioni kama katibu mkuu wa chama na pia ikamweject kama member wa chama cha Jubilee.
Naam.
Na mtawalia pia the National Executive Committee ya chama ikampatia majukumu Mheshimiwa Sabina Chege kama kiongozi wa chama in acting capacity. Lakini wale wengine wakienda kotini kwa suala hilo, na ndio mambo ambayo tunajaribu yanakuwa canvassed wakati huu na uamuzi wa koti utatoka hivi karibuni. Lakini as it stands now, the NEC of the party is still intact, na NEC ya chama ikiwa intact, those are 28 members of the NEC, and our side of the party has 24 members of that NEC. And umeona pia chama, unajua pia ni elected leaders, na wabunge wa Jubilee ambao ni 34, tuko na wabunge 32 ambao wanaegemea mrengo huu wa chama cha Jubilee. Tuko na MCAs zaidi ya 120 na wote wako katika mrengo huu wa chama cha Jubilee, na wote wako chini ya uongozi wa kiongozi Sabina Chege na Kanini Kega together with the rest of the NEC of the party. Kwa hivyo we are hopeful kwamba kesi katika koti pia itaangalia tu the facts on the table, and I think the facts don't lie and the numbers don't lie, and politics and political party leadership is about the National Executive Committee.
Naam. Kweli.
Yeah.
Lakini ningependa tuzungumzie hili. Kulikuwa na wakati mmoja nilimuona kinara sasa ule ambao ni wa mrengo wenu Sabina Chege akiwa katika mazishi ya mkewe Amos Kimunya, alimzungumzia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, akamwambia kwamba sisi kama watoto tunapoenda kombo unaturekebisha na unatuita tuweze kuzungumza. Ina maana kana kwamba yeye ndiyo anasema yeye ndiyo kinara wa Jubilee katika upande mmoja, japo tunaelewa kwamba pia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni kinara wa Jubilee katika upande mwingine. Ina maana kana kwamba wanavyosema kule mtaani anaingiza mkia kwenye miguu.
Sio kuingiza mkia kwenye miguu. Sisi wote tunamheshimu sana President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta ndiye alituweka wote katika the different positions that we hold in the Jubilee Party. Na hakuna mtu yeyote katika mrengo huu wa Jubilee ambaye ame disrespect President Uhuru Kenyatta. Yeye anabaki kama tunamheshimu kama aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya, tunamheshimu kama aliyekuwa kiongozi wa chama cha Jubilee, na bado hata wakati huu akiwa nje bado yeye ni mtu, he's an elder, he's a person who can give us counsel, ni mtu ambaye akituita bado tutaenda na atuambie kwamba mwelekeo ni huu ama mnafaa kujadili hivi. Mheshimiwa Sabina Chege hakumtoa Uhuru Kenyatta katika kiti kama watu wengi wanavyodhania, ama kumng'atua ama NEC ya Jubilee kumtoa ama kumfuta kazi Uhuru Kenyatta. Hiyo si ukweli. Yeah? Mheshimiwa ambaye ni former president, wakati tu wake according to the law, the retirement benefits law inasema kwamba ukimaliza miezi 6 baada ya kuwa rais hauwezi kuwa kiongozi wa chama cha kisiasa. Hiyo ndio itafanyikia hata Rais William Ruto wakati atatoka katika kiti, miezi 6 baadaye hawezi kuwa kiongozi wa chama cha UDA. Hiyo ni sheria.
Hiyo sio kwamba kuna mtu alimng'atua, hapana. Na napenda sana hiyo come out very clearly. Wabu watu wengi wanadhani kwamba Mheshimiwa Sabina Chege anapigana vita na Uhuru Kenyatta. Sio ukweli kabisa. Sisi wote tunamheshimu aliyekuwa rais. Sisi wote tunamheshimu aliyekuwa party leader wetu for the many reasons, and is also an elder of this country and a statesman.
Jeremiah Kioni amekuwa akiposition chama cha Jubilee kama ni chama kile ambacho ni cha sehemu ya Mlima Kenya. Kwa vile ambavyo anasema kwamba katika maeneo mbalimbali ANC imeweza kukita kambi katika maeneo ya Vihiga na Kakamega na pengine ODM upande wa Nyanza. Unadhani chama cha Jubilee mizizi yenyu imekita wapi?
Chama cha Jubilee ni chama cha kitaifa. Jubilee is not a regional party. Mimi mwenyewe unaona mimi sitoki Mount Kenya. Na mimi ndio kiongozi wa vijana katika chama cha Jubilee. Jubilee tuko na deputy party leader Honorable Mositet ambaye anatoka kule Umasaini. Yeah, chairman wa Jubilee Mheshimiwa Nelson Zuya anatoka kule Coast. Yeah, tuko na wabunge wa Jubilee kuanzia kule Bungoma. Tuko na Mheshimiwa Waluke ambaye ni mbunge wa Jubilee. Ukienda kule Kitui tuko na Mheshimiwa Rachel Nyamai ambaye ni mbunge wa Jubilee. Kwa hivyo uongozi wa Jubilee uko kila mahali. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba chama cha Jubilee is a regional party. I think hayo ni maoni tu ya Mheshimiwa Kioni. That is just maybe his way of, maybe in future maybe he wants to form a party that is a party that should be in the mountain. But Jubilee Party is a national party.
Tumalize na hili, chama cha Jubilee sasa hivi kumekuwa na mzozo na mgogoro katika awamu hii. Ifikapo mwaka 2027 tumeweza kuona vyama vingi vile ambavyo vimeweza kutengenezwa na marais wale ambao wamestaafu na wengine wameweza kuaga. Kwa mara nyingi vyama hivyo huwa vinakufa. Niruhusu tu niseme hivyo. Mfano chama cha PNU sasa hivi wanajaribu kuweza kukifufua chama cha PNU. Je, mko na uwezo wa kuweza kufanya kwamba Jubilee itabaki kwamba ina mashiko mwaka 2027?
Jubilee na mashiko, na ndio sababu hata huko hapa leo, siku ya leo, kama tungekuwa tumekufa, ungekuwa umetafuta wale wako hai. Kwa hivyo unafaa, na pia nakubaliana nawe kwamba mara mingi vyama ambavyo vimetoka uongozini vimeperform vibaya sana katika uchaguzi. But unafaa pia utupatie the credit kwamba since independence hakuna chama kilichotoka uongozini kilicho perform better than Jubilee. With 36 members of National Assembly, a governor, over 120 MCAs, you must give us credit that we are the best performed party kama chama kilichokuwa kimetoka uongozini. Unakumbuka wakati PNU ilitoka uongozini? Sijui kama unakumbuka ilipata wabunge wangapi?
Sikumbuki wakati huo.
Yeah, kwa sababu hata pengine hawakuwa. Unakumbuka wakati KANU ilitoka uongozini ilikuwa na wabunge wangapi? Kwa hivyo despite the reality that Jubilee imerudi chini kuliko vile ilikuwa, lakini ukifanya hiyo comparison unaona kwamba Jubilee imejaribu sana. Na sio tu kwa huu uchaguzi. In 2027 Jubilee will even perform much better kwa sababu mikakati ambayo tuko nayo ni mingi sana. Na utashangaa kwamba tutakuwa na candidates across the country. Na sasa sisi ni chama namba 3 katika nchi ya Kenya. Lakini wakati tunaangalia pale mbele, usishangae ukituona tukiwa chama namba 1 katika nchi ya Kenya.
Mnaunga serikali mkono?
Sisi kama chama cha Jubilee tunaunga serikali mkono from this perspective kwamba kitu cha kwanza tulikubali kwamba sisi hatukushinda uchaguzi. Unlike our colleagues wenye walishinda wakisema the other way. Si tunasema kwamba sisi kama chama ambacho kilikuwa chama tawala lazima tukue na hiyo heshima kwamba kuna mtu mwingine anaweza kuja na atawale. Yeah? Hatuwezi shinda tukizozana na kusema kwamba wewe si serikali. Lakini tunasema tutakuunga mkono, lakini pia tutakukosoa wakati wewe umefanya kitu ambacho hakistahili. Na pia reasoning kwa nini tunaunga serikali mkono ni kwamba watu wetu wanalipa tax. Kwa hivyo our people must benefit from this government. Sisi hatutakaa tungoje ati kwamba kutakuwa na serikali nyingine ndio watu wetu wa benefit. Hapana, kwa sababu taxes za watu wetu zinatumika wakati huu. Kwa hivyo sisi lazima tufuatilie serikali kwamba watu wetu pia wafaidike kutokana na taxes zao. Hiyo ndio approach yetu ya kuangalia siasa. We are not looking at it. Kumbuka pia party leader wetu, aliyekuwa party leader wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ndiye aliyepeana ile sword ya mamlaka kwa Rais William Ruto. Sisi tutakuwa watu ambao ni karibu wendazimu tukifanya hivyo kama chama, alafu baadaye tukae chini tuseme kwamba tu recognize kwamba William Ruto ni rais, na ni sisi kama chama na kiongozi wetu ambaye alipeana na tukakubali kwamba another regime has now taken over.
Asante. Amekuwa ni Advice Mundalo kwa lugha mtani na lugha ya Kiswahili ukitafsiri ni mshauri. Ushauri wake umekuwa na saha sana yale ambayo tumeweza kuzungumzia. Tupatane tena wiki ijayo akirithia Maulana. Mie ni Zablon Macharia anasema Kwaheri.